Tujitokeze, tukajifunze, tukajivunie mengi ambayo yanazaliwa na lugha nzuri tu ya Kiswahili. Almas Dangili tuko naye studioni na pia vile vile Bathsheba, jina zito sana, pia tuko naye hapa studioni.
Ndio.
Mwanzo tuanze na Bath kuhusiana na kinachosubiriwa ambapo ni tamasha, sivyo? Lugha yetu ya Kiswahili, nini ambacho kitakuwa tofauti? Maanake hizi tamasha zimekuwepo miaka nenda miaka rudi, utofauti wa hii ni upi?
Tamasha ya Kiswahili ambayo hii mwaka itakuwa kwenye Kenya National Library Services itakuwa tofauti kwa sababu itakuwa inasaidia vijana kudiscover their talents na kwa lugha ya Kiswahili.
Naam.
The theme for this year ni kukuza nini? Talanta.
Naam.
Kwa hivyo tunawahimiza vijana wote waje. Yes.
Kwa hiyo ni wanaokuja, kuna tayari vijana ambao mmeweza kuwatambua ambao wataonesha talanta zao na kuonesha vipaji vyao, ama ni kijana atakayejitokeza pia atapata nafasi ya kuonesha kile alicho?
Ni hivyo vikundi viwili ambavyo vimevitaja.
Naam.
Kuna wale ambao wenye tayari walishajitokeza na kuna wale wenye watakuja kutoka kwa mashule, na kama walimu wao watasema pia wanaweza kuja wajionyeshe, sawa.
Naam. Sema kitu na nafikiri ni ukumbi mzuri tu sana. Ukiwa una kipaji na kuna watu ambao watakuwa wanatizama, labda nitakuwa ndio mwanzo wako wa milango yako ya heri kufunguliwa. Kwa hiyo usikose wakati una kipaji. Na tunapozungumza talanta, unajua talanta ni mapana, umeelewa?
Naam. Naam.
Tunazungumzia nini hasa? Ni kija katika talanta za uandishi, kija katika ushairi, ni talanta ambazo zinafungamana na lugha teule ya Kiswahili peke yake ama nje pia ya lugha ya Kiswahili?
Naam, kiukweli ukiangalia Abdalla vizuri huwezi zungumzia kuhusu talanta usipozungumzia kazi. Kwa hivyo tunaiangalia na hiyo ni moja kati ya tofauti ambazo tunaleta katika tamasha hili, na nifikiri ni swali ambalo umeliuliza awali kwamba tunaonesha uhusiano upi baina ya talanta na Kiswahili na vile vile kazi. Kwa hivyo tunaangalia kazi nyingi, kwa mfano utangazaji, tunawapatia vijana nafasi wanatangaza, na vile vile ukiona kwenye maandalizi tumekuwa nao tukawafunza tukawaonesha. Sasa leo kesho ni kuja kuonesha talanta zao. Tuna waigizaji, kuna mchezo unaitwa Kasri la Ziwa Kuu wa Kiswahili ambao umekuwa mchezo wa ubunifu kabisa na una zungumzia mambo ambayo yanafanyika sasa hivi, na vile vile washairi na wengi tu ambao tunafaa kuwapatia nafasi na kuonesha talanta zao na vile vile kuonekana na watu wengine. Na
Kwa hiyo inamaanisha nikijitokeza alafu nitakachokiona kisiendane na yale matarajio niliyokuwa nayo, wa kulaumiwa nyinyi.
naam. Naam.
Maanake mmesema mshakaa nao, mmewanoa vizuri, wapo vizuri katika lugha ya Kiswahili.
Aha. Kweli.
Maanake najua pia vile vile Swale Mdue alikuwa awepo, ila tu kwa dharura moja mbili tatu kuweza kuwepo katika siku ile.
Naam.
Ni kwamba mmetafuta watu walio na uzoefu ili wawe mfano mwema kwa wale vijana ambao wataonesha vipaji vyao.
Naam. Aha, bila shaka tumewaalika wageni rasmi ambao ni watu ambao wamechangia sana katika medani ya Kiswahili. Kwa mfano waandishi, tunaye Profesa Ken Walibora, akina Pauline Kea, Daktari Hamisi Babusa, Daktari Mikhail Gromov kutoka Chuo Kikuu cha USIU na wengi tu wataalamu ambao watanoa vile vile watakuwa na hotuba, watakuwa na mawasilisho tofauti tofauti ili kuhimiza vijana kuhusu talanta zao na kuambia ndio mnafika na hii ndio njia ambayo mnafuatilia.
Na baadhi kuna sasa hivi tuna raha kupita kiasi kwa sababu Kiswahili, tusidanganyane, kina watu wamekumbatia sana, na sio Kenya peke yake. Lakini kuna changamoto moja ni kwamba watu wapeane nafasi ya mtu asiyejua lugha ya Kiswahili kujifunza.
Naam.
Ndio tatizo kubwa sana. Naweza toa sentesi ikawa haijakaa vizuri, lakini wale wanaotakana wanisaidie nijue. Siku hizi hakuna warekebishaji. Kuna wakosoaji ambao lazima wakuoneshe kwamba wao ni wazuri kushinda wengine. Ndio maana unaona watu wengi huku nje wanakuambia napenda lugha ya Kiswahili, lakini kuna siku niliandika tu labda pengine status fulani, lakini ama bwana angalia walivyoniambia ili nitoa ile imani.
Nakwambia.
Tunaweza washauri vipi? Kwa sababu hakuna aliyekamilika. Tuko tayari kuwaongoza watu, lakini ipi njia bora ya kumfanya mtu ajue kwamba kweli ningeandika hivi badala hivi, kwa njia ambayo asione kwamba umemdunisha, umemuonyesha kwamba hajui kitu.
Wacha tuseme sasa hiyo tunafaa kuwa na watu kama mentors. Na sasa ndio maana tuko na hizi tamasha kila mwaka. Hizi ni tukio ambazo zinafanyika kila mwaka. Na huko KNLS we are hosting them so that we can also mentor. Ningependa kuambia pia watazamaji wakijaribu waje kwa hizi tamasha, mambo itakuwa tofauti. Watakutana na watu ambao wangetaka pia kuwafunza.
Of course kwenye mitandao haitakosa mtu ambaye atakukosea kosea, but pia kuna wale ambao wanataka kufundishana. So wanaweza kuja na wa network, wachukue contacts, wakuje kwa vikao vingine. Pia kuna vitu vingine ambavyo watu hukutana na wanaongea juu ya Kiswahili, si tamasha peke yake.
Sema kitu na jambo la maana, kwa sababu pia tumeangalia siku tukiangalia taarifa za habari kina Dangili wanasubiri tu, imeandikwa tamasha Kiswahili, labda mtu umeteleza, inawekwa kwa group, naona Citizen hawana kitu sijui sasa ile inakuwa hatujengani. Ni mfano tu kwa hiyo watu wengi wanapenda lugha ya Kiswahili, lakini wanaopenda lugha ya Kiswahili wanaofanya wale wengine ambao wanataka kupenda hii lugha uoga wa kukaribia.
Aha. Labda ni swali nzuri ambalo umelileta na ningependa sana ni liongelee kulihusu kwa sababu limenihadhiri kwa njia moja au nyingine.
Naam.
Binafsi sijasomea Kiswahili, nimesomea masuala ya IT, computer science tuseme, na vile vile sijasomea Kiswahili, lakini nimejifunza.
Naam.
Nimekuwa na muda mwingi kujifunza, kujirekebisha, nimerekebishwa na nikaona hiyo imekuwa changamoto kubwa. Na nikajiweka na sijakufa moyo, nikasema wacha tu ning'ang'ane na nikuwe mfano mzuri kwa yule ambaye hajajifunza, hajasomea Kiswahili na hajafanikiwa kusomea Kiswahili, lakini ana amu ya kujifunza Kiswahili. Kwa hivyo nafikiri ni vizuri kila mtu aone Kiswahili ni lugha ya taifa, akionee fahari na asiangushwe na watu wengine ambao wanajidai kuwa wataalamu, lakini tukuje pamoja, tuhimizane na tujue ni kusoma tu tunasoma na kila kitu hamna aliye mkamilifu.
Aliyekamilika. Watakaofanya vyema kunani? Maana kuna jumbe zinaingia, nasema nikija kama nina talanta wanani watanipangusa jasho.
Ndio, tutakupangusa jasho, we njoo, hatuwezi kosa. Ndio.
Labda kuweza kueleza sasa kwa nini kuja, labda kuna ada, kuna nini, ndio mambo mazuri najua, ndio nijue nikiwa natoka asubuhi najipangaje.
Ndio, kuna ada ambapo kwamba tunalipisha atakayehudhuria 500, lakini ada si kwamba ni ya tunalipisha watu tu, ni kwamba vile vile kutakuwa na chakula, tuseme kitu kidogo tu, kwa sababu tunakuwa na tamasha siku nzima na ni vizuri sisi ni watu wazuri tu, tuwakaribishe na tuwe nao. Kwa hivyo hiyo inategemea hilo
Hiyo inategemea kwamba ni vyema kwa sababu 500 yako itachangia kufanikisha yale ambayo wameyakusudia kuyafanya, na pia 500 yako itakuwa inasaidia wao kutimiza yale malengo ambayo wako nayo katika siku za usoni. Ndio ukija katika tamasha lingine basi uone kuna tofauti kubwa kushinda ile ya hapo awali.
kweli.
Kuna wageni kutoka mataifa mengine tofauti, kuna waandishi, kuna wapambe wa lugha kutoka mataifa tofauti, kuna viongozi kutoka serikalini. Mmewaambia njooni tukaeni pamoja.
Ndio, tumewakaribisha watu ambao wanapenda Kiswahili kama Swale Mdoe ambaye umemtaja, wengine wote aliwataja, na wageni wa kutoka nje kwa sasa hapana. Yes.
Lakini bado tunawakaribisha. Kuhusu wataalamu wapo, tunafanya na makampuni tofauti ya uchapishaji, ya teknolojia. Citizen tunafanya nao vile vile. Kwa hivyo watakuwa pale na ni raha iliyoje kukutana na watu wa Citizen na